Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiq al-amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu wahudhuriaji, lakini pia na watazamaji kupitia katika channel yetu hii ya Masjid Songea TV, tunakukaribisheni kwa ujumla kwa mara nyingine tena katika kipindi chenu pendwa cha Elimika na Malenga. Ieleweke kuwa kipindi cha Elimika na Malenga ni kipindi ambacho kinawakaribisha mashehe mbalimbali, walimu wa madrasa, lakini pia pamoja na wadai, lakini pia vile vile na wahadhiri, pasi na kusahau mambo ya kijamii. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho kinafanyika ndani ya msikiti hapa Masjid Songea, lakini pia na nje ya hapa, ikiwepo hata vijijini pia. Muda wa kuwa sehemu hiyo inaruhusika kwa mujibu wa sheria za dini yetu takatifu, na iwe sehemu hiyo haiendani tofauti na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hapo nasi moja kwa moja tupo. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu niliotanguliza, leo hii tumekifungua kipindi chetu hiki cha Elimika na Malenga katika upande wa ibada ya somo. Na sasa hivi tuko katika mwezi huu wa Rajab, na inapoingia Rajab basi moja kwa moja ni kwa Ramadhani ndiyo tayari imeingia hivi. Sasa kwa kuwa ni jambo ambalo liko wazi kuwa leo hii mfano uliokuwa hai, ikiwa mtu anajenga nyumba yake mwenyewe, basi lazima tu ataulizia au atamtafuti ambaye anayemuona kwamba huyo ni fundi bora, ili amjengee nyumba yake vizuri vile anavyotaka yeye mwenyewe. Nikiwa nina maana pia mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unakuja, ibada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Sasa ikiwa ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, basi moja kwa moja unatakiwa wewe Muislamu nguzo hiyo uwe makini nayo juu ya kuitekeleza kwake, kama vile ambavyo tulivyopigia mfano wa nyumba kwamba wewe unahitaji kujenga, lazima utamtafuta fundi ambaye ni makini, fundi ambaye ni mzuri. Sasa Sasa ikiwa ni katika mambo ya kidunia kama hivi, je, iweje sasa katika jambo ambalo ni ibada, ambayo ni stara ya kesho, ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kile kitendo cha kuwa kwamba ibada ya somo hii ambayo inayokuja mbele yetu ni somo ambayo ni ya lazima kwa kila Muislamu, basi unatakiwa uitafute au utafute usahihi wa somo kabla bado haujaingia katika ibada hiyo. Hapo sasa ndio utaweza wewe kuweza kupata malipo sahihi na utaweza wewe kuifanya ibada hiyo vile inavyotakiwa. Kwa kutokana na umuhimu wake sasa ndio tukaona moja kwa moja tukumbushane katika yale ambayo ni sheria katika ile hali ya kuiendea ibada ya saumu. Itakuwa ni jambo la ajabu kwa wewe Muislamu ikawa tayari Ramadhani imeingia, alafu kisha baada ya hapo ndio unatafuta kuswihi kwa saumu ni vipi, yepi yanayoharibu saumu. Tayari umeshaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tayari una siku moja, una siku mbili. Je, ile siku moja ambayo tayari umeifunga ovyo ovyo? Na wanasema ahlul ilmi ya kwamba wa kullu bighairi ilmin ya'mal a'maluhu marduda la tuqbal, yani kila yule ambaye hana elimu ya ibada fulani alafu kisha baada ya hapo akawa ni mwenye kuifanya ibada ile pasina elimu, basi tunaambiwa ya kwamba a'maluhu marduda la tuqbal, ibada yako hiyo utarejeshewa wewe mwenyewe, haitakubaliwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hili ndio jambo ambalo la hatari. Lakini pia inawezekana sisi sote hapa tunafahamu masharti ya funga, ibada inatakiwa vipi, lakini pia kuna ile hali ya mwanadamu kama mwanadamu kughafilika nako. Sasa ukisogezewa karibu lile jambo, basi hapo kidogo sasa utatanabahi, lakini pia unaweza ukapata sababu ya kuuliza maswali ili katika kujijengea juu ya ibada yako hiyo. Kwa hiyo waumini wenzangu, ni jambo muhimu sana, kama vile ambavyo siku zote tulivyokuwa tunahimizana kwamba Ramadhani inatakiwa uitafute katika mwezi wa Rajab kimatendo. Ramadhani unaitakiwa uitafute katika mwezi wa Shaabani kimatendo, lakini pia Ramadhani unatakiwa uitafute katika miezi hii katika ile hali ya ibada yenyewe, kwamba namna gani inavyotakiwa. Hapo itakuwa ndio jambo la sawasawa. Kwa hiyo bila ya kurefusha muda, leo hii tutaanza katika kipindi chetu hiki cha Elimika na Malenga katika mlango huu wa saumu kama vile ambavyo tulivyoelezana, na kipengele tutakachoanza nacho, tutaanza na shurut sihhati saum, masharti ya kuswihi kwa ibada ya funga. Uislamu inaposemwa sharti kisheria ni jambo ambalo linatakiwa wewe uwe umelikamilisha kabla bado hujaingia katika hiyo hali ambayo unaitarajia. Ala sabil mithal, leo hii kama itakuwa wewe unasafiri unaenda Dubai, unaenda kuchukua biashara zako, basi lazima kuna masharti ambayo utayakamilisha kwanza, kwa maana kwamba wewe mwenyewe utatafuta visa iko wapi kabla bado hujaanza kusafiri, utatafuta tiketi iko wapi kabla bado hujaanza kusafiri. Kwa hiyo utakapokamilisha sasa hayo masharti, ndio utaelekea pale airport kwa ajili ya kupanda ndege na kuondoka zako huko. Sasa ndio hivyo hivyo pia katika masala ya kiibada, ukiambiwa sharti, basi moja kwa moja elewa inatakiwa ni jambo ambalo likukamilikie vile vile sheria inavyotaka, alafu kisha ndio uingie katika ibada hiyo. Na kusihi kwa ibada ya somo hakuna masharti mengi, kuna masharti manne tu basi. Panapo hai na majaliwa, inshallah tutakumbushana masharti hayo, japo hata kama ikiwa ni kwa ufupi zaidi. Sharti la kwanza, alislam.
Mfungaji anatakiwa awe ni Muislamu. Hili ni sharti la kwanza. Mfungaji anatakiwa awe ni Muislamu, kwa maana kwamba ikiwa sio Muislamu, ikawa yule ni kafiri, alafu akaamua kufunga, wapo ambao huwa sio Waislamu lakini wanafunga funga yetu hii hii. Nataka mimi nitoe mfano uliokuwa wazi, takriban kama kwa muda wa miaka 3 au 4, mimi nilikuwa nyumbani kwangu na kijana ambaye yani hakuwa nyumbani kwangu lakini ni jirani. Basi kutokana na ile hali ya kuvutiwa, ikawa yule anafunga mwezi mtukufu Ramadhani na jioni tunafuturu naye na muda wa daku pia hivyo hivyo bwana, lakini sio Muislamu bwana, kwa hivi. Lakini sasa tunaona kwamba sawa, ni raghaba yake, huenda itakuwa ndio miongoni mwa ile hali ya kuvutika karibu zaidi. Kwa muda wa miaka 4 tumefunga naye. Sasa huyu kisheria ni kwamba alikuwa anafanya al-imsak, yani kwa maana kwamba alikuwa anajizuia tu kula, lakini si kwamba malipo anafanyaje, anapata. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile sharti halijakamilika la nini? La Uislamu. Kwa sharti ya kwanza kwamba mfungaji anatakiwa lazima awe ni Muislamu. Alhamdulillah, sisi tunayo neema hiyo. Lakini pia sheria inatueleza ya kuwa wayushtaratu an yakuna musliman jamia nahar, yule mfungaji yule inatakiwa ule Uislamu aliokuwa nao ule, yani adumu nao, adumu nao mpaka mwisho wa siku ile, mpaka ule muda wa kufungua, mchana kutwa awe ni Muislamu. Kwa sheria ikaja akatueleza kuwa falau irtadda walau lahdha batalat salatu batalat sawmahu, lau kama huyo atakuja ataritadi japo hata ni kwa chembe ndogo tu, kwa muda mchache tu, basi moja kwa moja ile saumu yake yeye itakuwa imeharibika, haitofaa tena. Na kama endapo atakuja kurudi sasa, ala sabil mithali, atakuja kurudi sasa tena katika Uislamu, wakati huo alikuwa kidogo amefanyaje, amekengeuka pale, ameritadi, basi hatotakiwa huyu kula, atatakiwa kufanya al-imsak, alafu kisha ndio siku hiyo atakuja kuilipa. Kwa maana kwamba asije akasema kwamba mimi kwa sababu nilikuwa nimefanya hivi na maana somo yangu si ndio imeharibika, basi ndio basi nimerudi kwenye Uislamu, kwa hiyo basi ni kwamba ninaendelea kula vile vile. Hapana, inatakiwa ajizuie vile vile, alafu mpaka mwisho kuna nini, alafu kisha atakuja kulipa. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hilo. Kwa hiyo jambo la pili, al-aqlu, mfungaji anatakiwa awe na akili timamu. Kwa nini akili timamu? Akili timamu ni miongoni mwa riziki ambazo amekuruzuku wewe Mwenyezi Mungu, ili uwe unafanya mambo ambayo unayafanya mambo ambayo yatakwenda sambamba na kijamii, lakini pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili ndio inakusaidia wewe kufanya jambo ambalo ni kwa usahihi. Huenda ikawa yule mtu muda ule hana akili nzuri, anaweza akakwambia kwamba mimi nimefunga bwana, alafu baada hapo kwamba mimi nimefunga, unamkuta yuko pale nje pale, anafanyaje? Anakula, alafu anakwambia mimi nimefunga bwana. Kumbe huyu ni mwendawazimu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Si wapo watu maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu aongoze, utakuta kuna kipindi fulani inafika yule mtu anakuwa ni maghrur, yani akili yake haiko sawa, bwana mwezi mchanga huu, yani ina maana kwamba akili fulani imemjia ambayo sio nzuri. Kwa kwamba sasa kama itakuwa hana akili hawezi kufanya lile jambo kisawasawa, anaweza yeye popote pale, hata msikitini akaja akakojoa, hata barabarani akajisaidia. Kwa hiyo kwamba yule sasa moja kwa moja sheria imemtoa. Kwa hiyo awe na akili timamu. Lakini pia jambo la tatu kabla ya la mwisho, an-niqa'u anil haidh wan nifas. Anatakiwa mfungaji ambaye ni mwanamke awe ameepukana na damu ya hedhi pamoja na damu ya uzazi, kwa maana kwamba mwanamke kama endapo atakuwa amefunga alafu baadaye ikafika saa 11 au kabla ya adhana, ikawa yule sasa akaja akapatwa na hedhi, basi pale pale imefanyaje? Imeharibika somo yake ile. Na hii si tabu kwa kina mama, hii moja kwa moja ni katika ibada, kwa sababu hii ni ada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yule mwanamama ala sabili siha wal ada, kwamba juu ya njia ambayo ni ya uzima na desturi.
Yaani mwanamke akipata hedhi, huyu maana kwamba nini? Huyu ndo anapata afya njema zaidi. Kwa hiyo pia vile vile ni ibada. Lakini jambo la mwisho, an yakuna alwaqtu qabilan lisawm, kwamba ule muda anaofunga ule uwe unakubaliana hasa na sheria juu ya swala zima la kufunga. Yaani mtu ajue kwamba moja kwa moja hapa mimi muda huu natakiwa nifunge, sio wewe unafunga tu hujui kwamba je, muda tayari umeshaingia au vipi. Kwa maana kwamba katika mwezi kama vile wa Shaaban lazima uhakikishe kwamba tayari mwezi umeshaandama, umeshaonekana. Kwa hiyo moja kwa moja nina wajibu wa kufunga kesho. Usifunge katika ile hali kama vile kufuata mkumbo tu, hapana, usifanye hivyo. Lakini pia vile vile hata sheria imeruhusu mtu kufunga kwa al-ijtihad, yani kwa kujitahidi tu yeye mwenyewe. Mfano kwa yule mtu ambaye labda pengine yuko porini huko mambugani, kiasi ambacho yeye mpaka imefikia mahala amepoteza ile kumbukumbu kwamba je, leo ni mwezi ngapi, leo ni mwezi ngapi. Huyu atafunga kwa makadirio. Au labda pengine Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa yule mtu ambaye yuko jela huko kiasi ambacho hakuna ile hali ya yeye kufahamu hivyo wala chochote, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo huyu sasa atafunga kwa makadirio kwamba mimi nilipoingia jela pale ilikuwa ni mwezi fulani hivi na hivi, hata kama zitakosana siku mbili tatu, wiki, huyu ibada yake moja kwa moja somo itakuwa ni yenye kuswihi. Wallahu a'lam.